Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa Tossy Media Channel. Karibu tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel ambacho kinakuja kwako kila wiki, na tupo hapa kuzungumzia na kujifunza na kudadavua kwa ufupi zaidi nini ambacho somo letu la lesoni katika juma hili linatufundisha. Naam, na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu wa kujifunza nini ambacho umetufunulia kupitia somo letu la mwongozo wa kujifunza Biblia kwa juma hili. Namwombea mpenzi mtazamaji, lakini mimi pia uweze ukanibariki, uweze ukaniongoza, yale yote ambayo nitazungumza yaweze yakatoka katika kinywa chako. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, upo nami Baraka Tossy, na kama nilivyokuambia awali kwamba kichwa cha somo letu katika juma hili kinasema mchakato wa hukumu. Mchakato wa hukumu. Fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5 fungu la 10, nalo limeandikwa: kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Hilo ndilo fungu letu la kukariri katika juma hili, ndugu mpenzi mtazamaji. Kumbuka tupo katika somo la 13. Robo yetu hii, somo letu lina wiki 14. Naam, Biblia imetueleza wazi kabisa juu ya swala la hukumu. Ukiangalia kuanzia mwanzo hata mwisho, neno hukumu na swala la hukumu katika Biblia limezungumziwa vizuri sana, ukianzia kuanzia mwanzo hata mwisho. Biblia imeeleza vizuri kabisa kuhusu swala la hukumu. Lakini jambo jema ni kwamba Mungu anatamani watu wote wakombolewe, watu wote waokolewe. Lakini tunaweza tukawa na maswali sana kwamba kama Mungu anahitaji watu wote waokolewe, watu wote waokolewe, watu wote wakombolewe, kwa nini hukumu? Kwa nini atuokoe tu, si atuokoe tu pasipo hukumu yoyote? Tutaangalia katika juma hili ni kwa nini. Lakini katika juma hili tutaangazia katika mada tatu kuu, nazo hizo ni msingi wa hukumu. Tutaangalia hapa, je, tutahukumiweje? Lakini pia mada ya pili ni hatua za hukumu. Tutaangalia hatua za hukumu ni zipi. Katika kipengele hiki tutaangalia hukumu ya upelelezi, lakini pia tutaangalia hukumu ya milenia na hatimaye tutaangalia hukumu ya mwisho. Lakini mada ya mwisho kabisa tutaangalia matokeo ya hukumu. Matokeo ya hukumu ni yapi? Hapo tutaangalia pia mauti ya pili. Mauti ya pili. Hebu tuangalie msingi wa hukumu. Msingi wa hukumu. Je, tutahukumiweje? Na hapa natamani tuingie katika kitabu cha Yakobo 2 fungu la 12. Yakobo 2 fungu la 12. Neno la Mungu linasema, semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Kumbe tunakuja kupata kwamba watu wa Mungu, watu wote wanaoishi katika dunia hii, watu wa Mungu wamepewa amri. Na hizi amri tunazipata katika Biblia, hasa ukiangalia katika kitabu cha Kutoka 20 unazikuta amri 10 pale. Hizi amri ndizo zitakazokuwa kigezo kikubwa cha kuwahukumu watu wa Mungu, kwa sababu hii fungu linasema semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Hiyo ndiyo sheria ya uhuru ya Mungu ambayo Mungu amewapatia watu wake katika miaka na miaka, kwamba wakiifuata hiyo basi wapo salama. Lakini kuna habari njema kwamba hatuna haja ya kuogopa, hatuna haja ya kuhofu, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Yohana Yohana, lakini pia kitabu cha Warumi 3 fungu la 24, tunaambiwa kwamba tuna kuhani ambaye yuko mbinguni, yeye ni wakili wetu, yupo hapo kusimama badala yetu akituongoza katika kutuombea msamaha ili kwamba tuweze kuokolewa. Huyo ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ambaye alishuka hapa duniani akaishi, watu wa dunia wakamkataa, lakini baada ya kufufuka, yeye ni wakili wetu ambaye yupo huko kutuombea ili kwamba tuweze kuokolewa. Kuna hatua za ukombozi. Hii ni mada nyingine, hatua za ukombozi. Na katika kipengele hiki nilisema kwamba tutaangalia mada kadhaa. Tuanze na mada ya hukumu ya upelelezi. Hukumu ya upelelezi. Tuangalie katika kitabu cha Ufunuo 11 fungu la 18. Kitabu cha Ufunuo 11 fungu la 18 imeandikwa, na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa, na wa kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu, na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na kuwaharibu hao waiharibuo nchi. Ndivyo kitabu cha Ufunuo 11 fungu la 18 linavyosema. Yesu Kristo atakuja, lakini anapokuja atakuja na zawadi kwa wale ambao wamedumu kuwa waaminifu. Kabla Yesu Kristo hajarudi mara ya pili, watu wote watakaokuwepo hakika watakuwa wamepitia katika hukumu. Na tuje katika mada nyingine, mada inayosema hukumu ya milenia. Hukumu ya milenia. Hapa tutapita katika fungu katika kitabu cha Ufunuo 20 fungu la 4. Ufunuo 20 fungu la 4. Neno la Mungu linasema kwamba kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu, kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hii ndiyo hukumu ya milenia. Lakini kuna swali hapa ambalo lazima tuwe nalo, kama nilivyokwisha kukuambia hapo kwamba kama watu watakuwa wamehukumiwa na Mungu kabla ya kurudi kwake Yesu Kristo mara ya pili, kwa nini kuwe na hukumu katika kipindi cha milenia? Hilo ni swali ambalo wewe na mimi yapasa tujiulize. Sasa tutagundua kuna mambo manne hapa ambayo ni sababu ya hukumu ya milenia. Na jambo la kwanza ni kwamba hii hukumu yapasa ije, moja, kuithibitisha tabia ya Mungu dhidi ya shutuma za shetani, kuwa Mungu ana haki katika kile anachowatendea viumbe wake. Lakini mbili, kuthibitisha kutokuwa na upendeleo kwa thawabu za watu wema. Lakini pia ili kuonyesha haki ya adhabu za waovu, lakini pia kuondoa mashaka yote yanayoweza kusababisha uasi mwingine katika ulimwengu. Kwa haya mambo manne ndiyo yanayofanya kuwe na sababu ya kuwa na hukumu tena ya shetani na malaika zake katika kipindi cha miaka 1000, yani milenia. Lakini tuangalie mada nyingine ndogo katika hii mada kuu inayosema hatua za hukumu, mada inayosema hukumu ya mwisho. Hukumu ya mwisho. Tuangalie katika kitabu cha Ufunuo 20 fungu la 13. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Wale ambao hawakufufuliwa wakati wa ujio wa pili wa Yesu Kristo, basi hao na shetani na malaika zake watafufuliwa sasa baada ya milenia, na ndipo fungu hili linakuja hapo tulipolisoma. Watafufuliwa kwa ajili ya hukumu, nao watahukumiwa kwa kila kitu ambacho walikifanya, nao watahukumiwa kifo na kuchomwa moto katika ziwa la moto. Hukumu ya mwisho, hukumu ya mwisho. Siku zote haki huhitaji waovu walipie dhambi zao. Vivyo hivyo tuna mifano kadha wa kadha katika Biblia, tukianza na Mwanzo, gharika, wale waovu ilibidi wazilipie dhambi zao. Lakini tukija Sodoma tunaona waovu wanalipia dhambi zao. Lakini katika Kutoka pia tunaona wale ambao walikuwa ni waovu ilibidi wazilipie dhambi zao kupitia dhabihu na vitu vingi ambavyo waliagizwa kuvifanya. Hayo yote yalidhihirisha kwamba dhambi inatakiwa ilipiwe. Hii ndiyo haki inavyohitaji. Hivyo hata wakati wa mwisho, hukumu ya mwisho hakika itahitaji haki itimizwe, na haki ili itimizwe lazima dhambi ilipiwe. Kuna matokeo ya hukumu. Je, matokeo ya hukumu, baada ya hukumu ni nini ambacho kinafuata? Matokeo ya hukumu ni yapi? Tufungue katika kitabu cha Ufunuo 21 fungu la 8. Neno la Mungu linasema, Ufunuo 21 fungu la 8, neno la Mungu linasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Maono ya Yerusalemu mpya. Baada ya hukumu kufanyika, watu walio na haki kuonekana na waovu kuonekana, basi hawa waovu itawabidi waende na wachomwe moto katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Neno la Mungu linasema hivyo kupitia katika Ufunuo 21 fungu la 8. Dhambi zitakuwa zimekwisha, haki itakuwa imesimama, waovu watakuwa wameangamizwa. Hakika dhambi haitakuwepo tena katika ulimwengu huu. Tunapoenda kumaliza, ndugu mpenzi mtazamaji, natamani tusome katika nukuu moja kutoka katika kitabu cha In Heavenly Places, Desemba 20, ambacho kimeandikwa na Ellen G. White. Nukuu hii inasema ya kwamba ushahidi mwingi uliotolewa na Mungu kwamba anatamani wokovu wa wote itakuwa hukumu ya wale ambao walikataa zawadi ya mbinguni. Ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa unabarikiwa na masomo haya kutoka hapa, hakikisha una subscribe, lakini pia na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote mara tunapoweka video zetu mtandaoni. Mungu akubariki, endelea kuwa pamoja nasi mpaka wakati mwingine. Kwa heri.